Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu,
Amen.
na wasalimu kwa jina la Yesu. Mungu ni mwema aliyetupa nafasi na kibali cha kuwa mbele zake tena siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 28. Tunaendelea na somo letu, na tumekuwa na somo hili kwa muda mrefu sasa linalosema vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Tumekuwa na somo hilo kwa mfululizo sasa, na tumekwisha kuona huko nyuma wale ambao mmekuwa pamoja na sisi tangu mwanzo. Tumeshafika tayari kigezo cha 4, leo tuko kigezo cha 5. Tuliona kigezo cha kwanza ni kicho. Familia ni kanisa la Mungu. Kanisa taasisi, kanisa jamii ndio yaliyopo leo, lakini kanisa familia limenyonywa nguvu kabisa. Na Mungu anaposema sioni kanisa langu, maana yake halioni kanisa familia. Leo nataka tu nipitie kidogo yale ambayo tumekuwa tukijifunza, watumishi wa Mungu wanaotufuatilia kutoka kwenye YouTube channel yetu ya Tengwa TV, channel mbalimbali, wengine wanatufuatilia kupitia redio. Mungu sasa analikusanya kanisa lake kuwa familia yake ili Yesu aweze kuja, maana yu karibu malangoni kutokea Bwana. Sasa vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Tuliona kigezo cha kwanza ni kicho, kigezo cha pili tukaona imani, kigezo cha tatu ni kweli kweli, kigezo cha nne tukaona ni nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini leo tuko kwa kigezo cha tano kinachosema kanisa familia, kinachotambulisha kuwa hili ni kanisa familia ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini, tumaini ni neno jepesi sana ambalo watu wengi uliona na wanalisoma kwenye maandiko matakatifu hata wasijue tumaini maana yake nini. Lakini leo Roho Mtakatifu ataenda kutuonyesha kwa upana kwa nini tumaini. Tumaini kwa tafsiri nyingine ya kibibilia ni kutegemea. Tafsiri ya kutumaini ni kutegemea. Na tafsiri zingine sio tu ya kibibilia, hata tafsiri zingine tu za lugha zetu za hapa ulimwenguni tulizonazo, kutumaini ni kutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunataka tuone kwa nini Mungu alikuwa anaonyesha uzito mkubwa katika swala zima la kumtegemea Mungu. Kwa nini Mungu anataka watu wake wamtegemee? Kanisa familia, kwa nini Mungu anataka alimtegemee? Kutegemea, kutumaini. Na utaona bila matumaini hakuna kitu. Mungu hawezi kufanya kazi na watu wake. Anajiondoa, anajiondoa. Nataka tuone mambo matano ya kufahamu kuhusu tumaini. Wale ambao wanaandika wanaweza kuandika, lakini pia ambao wanapata rekodi tofauti tofauti wanaweza hizo rekodi zikawasaidia katika kizazi chao cha leo na kingine kijacho, na wengine wakawatumia pia ndugu na marafiki na kuwaunganisha kwenye chaneli yetu. Mambo matano ya kufahamu kuhusu tumaini. Jambo la kwanza la kufahamu, fahamu ya kuwa huwezi kutumaini kama hujui ulikotokea na kwamba unatokana na nani. Fahamu ya kuwa huwezi kutumaini kama hujui ulikotokea na kwamba wewe unatokana na nani. Lakini kwa mtu anayeandika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 18, Biblia inasema maneno yafuatayo: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu ailime akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haya maandiko yana kitu gani hapa? Yanaonyesha mwanzo wa huyo mwanadamu anayeambiwa amtumaini Bwana au amtegemee Mungu. Maana yake Mungu ndiye aliyemweka bustanini. Mungu alimweka huyo mwanadamu kwenye bustani, alimuweka. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kujua kwamba anapaswa kumtumaini Mungu mpaka afahamu yeye ni nani, Ametokana na nani? Katika mambo ya kufahamu, kama usipojua kwamba ulitokea wapi na ulitokana na nani, basi hutaweza kumtegemea huyo ninayekufundisha umtegemee. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha pili Yeremia, tuone maandiko mengine. Yeremia 39 ule mstari wa 18. Kwa maana ni yakini nitakuokoa, wala hutaangamia kwa upanga, lakini nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, kwa kuwa ulinitumaini mimi, asema Bwana. Maandiko haya katika mambo ya kufahamu, tuko jambo la kwanza la kufahamu kupitia kuhusu kigezo cha kutumaini. Jambo la kwanza, tuko kwenye jambo la kwanza la kufahamu. Mungu anasema, analiambia kanisa familia, kwa maana ni yakini nitakuokoa. Kwa hiyo kabla hujazungumza dhana ya kuokoka, ni lazima ujue kwamba hauokoki kwa kujiokoa. Nataka watu wajue hapa. Kabla unapokuwa unasema mimi nimeokoka, ni lazima akili zako zitambue kuwa na ufahamu wako ujue hivi, huokoki kwa sababu umeokoka wewe, ila unaokolewa. Sasa kama unaokolewa, maana yake wewe ni mtu fulani. Wewe ni mtu fulani ambaye kuna mahali unajulikana, kuna mahali wewe uko ulitokea. Sasa aliyekuumba, aliyekuweka ulimwenguni akakuokoa, anakwambia kwa maana ni yakini nitakuokoa, wala hutaanguka kwa upanga, lakini nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, kwa kuwa ulinitumaini mimi, asema Bwana. Kwa hiyo anaonyesha kigezo cha kumtegemea. Anaposema kutumaini, kumbuka tulikoanzia, tafsiri ya kutumaini ni kutegemea. Kwa hiyo anaonyesha kigezo cha kutegemea. Umuhimu wa wewe kuokoka ni kigezo kikubwa ndani yako cha nafsi yako kuwa nyara kwako. Sasa nafsi inapokuwa nyara, maana yake nafsi inakuwa mateka. Unapozungumza swala la nyara, maana yake ni mateka. Sasa unaposema mateka, maana yake nafsi yako inakuwa haina maamuzi yake. Kwanza tutakwenda kuona huko chini hiyo nafsi, utaweka maki hapa mwanzoni. Hii nafsi inazungumzwa katika lugha gani huko mbele? Tunapozungumza habari ya nafsi, tunazungumza moyo. Tunaposema lugha ya nafsi, tunazungumza moyo. Hii watu wafahamu hilo, kanisa la Mungu lijue. Kwa hiyo anaposema nafsi yako itakuwa kama nyara kwako, anazungumzia moyo wako utakuwa kama nyara kwako. Maana yake wewe ndio utakayekuwa una control moyo, jinsi unavyopaswa kumtegemea Mungu na kumuona Bwana. Kwa hiyo basi kutokupata ule msaada wa Mungu katika maeneo tulionayo tofauti tofauti ni kwa sababu hatumtumaini Mungu wala hatumtegemei Mungu. Ndio maana watu wengi wanaangamizwa leo kwa upanga, wanakufa. Na unaweza usiwe upanga unaojua wewe, lakini kukawa na matatizo mbalimbali. Kuna viwango fulani unataka mambo yatokee, hayawi kama hivyo. Kuna namna fulani ya maisha unataka yawe katika maisha yako, haui hivyo. Maanake kuna vitu vinakuangamiza ambavyo ni upanga. Na kwa nini vinakuangamiza? Vinakuangamiza kwa sababu humtegemei Mungu, humtumaini yeye. Sasa hiki ni kigezo mojawapo kikubwa cha tano kinachoonyesha kwamba kumtumaini Mungu ni kigezo kikubwa cha kukufanya uwe familia ya Mungu, uwe kanisa familia. Nirudi hapa nimtoe mifano michache tu kwa kusema kidogo. Kanisa la leo linapoonekana kakuwa taasisi na kuwa jamii ni kwa sababu limekataa kumtegemea Mungu, limekataa kuongozwa na mahudhui ya Mungu. Kwa hiyo linajitafutia lenyewe utaratibu wake. Limechoka kumtumaini, limechoka kumngoja, limechoka maana yuko mbali sana, ameonekana yuko mbali, alafu taratibu za kumpata kama ni ngumu sana. Kwa hiyo ni heri kutafuta shortcut na kutegemea vitu vingine na kutumaini sanamu na kumwacha Bwana. Kwa hiyo hiyo ni tuko jambo la kwanza la kufahamu. Sasa kule mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba Adamu, wakati Mungu anatoa maagizo ya Adamu alipomweka kwenye bustani, utaona mstari wa 15 Mungu anasema akamweka huyo mtu kwenye bustani. Mstari wa 16 Mungu anasema akamwagiza ailime. 16. Mstari wa 18 Mungu anazungumza juu ya matunda ya mti wa bustani. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, akamweka kwenye bustani. Alipomaliza kumfanya, akamchukua akamweka. Maanake Adamu hakujiweka kwenye ile bustani. Alafu mstari wa 16 unaonyesha Mungu anamuagiza ailime bustani. Alafu jambo la tatu, Mungu anamuagiza huyo mtu juu ya kula matunda ya miti yote ya bustani na kuweka angalizo na maonyo makubwa ya kutokula huo mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, wala kuugusa, anaambiwa. Sasa wakati anaagizwa Adamu, Eva hakuwepo, wala alikuwa hajafanywa kuwa mtu, alikuwa hajafanywa bado. Kwa hiyo wakati Adamu amesha kuwepo na lile agizo, Eva alipokuja kufanywa, ukianzia mstari wa 19, Mungu ndipo akaona amfanye mwanamke sasa. Baada ya kumletea Adamu wanyama wa kila aina, akaona hakuna kufanana naye. Mwishoni ndio Mungu anafanya maamuzi ya kumleta mwanamke ambaye wakati Mungu anaagiza huyo mwanamke hakuwepo. Kwa hiyo huyo mwanamke alipokea agizo la kutokula matunda kutoka kwa mume wake Adamu. Sasa utanisikia na kuweka hapo na tutaweka mabano. Kwa nini ninakuonyesha hicho kitu? Mwishoni nitakwenda kuonyesha namna matumaini yanavyopotea. Kwa nini yanapotea matumaini, na watu walikuwa wamechaguliwa na Mungu na ni kanisa familia, halafu ghafla kumtegemea Mungu kunaondoka, wanaanza kutafuta mambo yao. Nitakwenda kukuonyesha baadaye. Hilo ni jambo la kwanza la kufahamu. Jambo la pili la kufahamu, fahamu ya kuwa kiungo kinachotumika kumtumaini Mungu au kutumaini ni moyo. Fahamu ya kuwa kiungo kinachotumika kumtumaini Mungu au kutumaini ni moyo. Zaburi ya 28 mstari wa 7. Nitasoma: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, naam nimesaidiwa. Narudia, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Anaonyesha kiungo kinachotumika kumtumaini Bwana ni moyo. Ni moyo, kiungo kinachotumika kumtumaini Bwana, sio akili. Hajazungumza akili, hajazungumza miguu, hajazungumza mikono, hajazungumza macho, hajazungumza ufahamu, amezungumza moyo, kwa maana ya nafsi. Kumbuka nimekwambia moyo, anapozungumza moyo kibibilia ni nafsi. Moyo ndio kiungo kinachotumika kumtumaini Bwana. Sasa nitakwenda kuonyesha vitu baadaye huko mbele. Mithali 3 mstari wa 5. Biblia inasema maneno yafuatayo: tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Shika hayo, yatakusaidia. Anaonyesha kiungo kinachotumika kumtumaini Bwana ni moyo. Isaya 36 mstari wa 15. Biblia inasema maneno ambayo kidogo yanaweza yasiwe marahisi sana kuyasikia, lakini ni magumu, lakini yatatusaidia. Anasema, wala usimwache Hezekia kuwatia moyo wa kumtumaini Bwana, akisema, Bwana bila shaka atatuokoa, mji huu hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Angalia maneno haya ni kama marahisi lakini magumu. Angalia, adui anawaambia wasimamizi wake, hakikisheni mfalme Hezekia asiongee maneno ya kuwapa moyo watu, ya kuwapa watu matumaini, eti kwamba huu mji utaokoka. Sasa badilisha huyo mfalme wa Ashuru, mweke shetani, weka dunia, weka maisha hapo katikati. Weka maisha yako, weka shughuli zako, weka shetani, weka dunia. Inahakikisha dunia inasema hakikisheni hawa watu wa Mungu, muhakikishe kabisa, wahakikishe kabisa kwamba wanafanya kila lisilowezekana kwao. Yaani wahakikishe wanafanya kila lisilowezekana kwao, wasije wakajua kuhusu neno kutumaini na kumtegemea Mungu. Hakikisha kabisa mioyo yao inaelekezwa kwenye ulimwengu huu na shughuli za dunia hii, wasije wakautia moyo wao kumtegemea Bwana. Inaonyesha watu wadhoofishwe. Huyu mfalme Hezekia anaambiwa maneno na yule mfalme kwamba hakikisheni anadhoofika ili asije akawatia watu moyo kwamba huu mji utaokoka. Sasa nitakwenda kukuambia huko baadaye Kwa nini hilo neno lilisemwa na kwa nini dunia inahakikisha kwamba shetani anasema hakikisheni kabisa watu wa Mungu wasimtegemee Mungu, wasije wakajua tumaini la kwao, tumaini lao liko wapi, wasije wakafahamu, wabaki na hali ya kukimbia na maisha, wabaki na hali ya kutumaini dunia, watumaini shughuli zao, watumaini kazi zao, wazitumaini hizo. Kwa hiyo mkiwapa kama watagundua kumtumaini Bwana, tutakuwa tuna watu na tutakosa kabisa wanachama wengi. Kwa hiyo anatetea hali ya kwamba kama watu watamtumaini Bwana, basi upande wa pili kutakuwa na hasara kubwa sana. Hiyo weka akilini, nitakuja kwako baadaye. Jambo la tatu la kufahamu, fahamu ya kuwa kama hali yako ya moyo ni ya ukame, huwezi kumtumaini Bwana. Kwa nini? Roho Mtakatifu anatuonyesha kwamba katika mambo ya kufahamu, jambo la tatu, kwa nini tufahamu kwamba kama hali ya ukame ya mioyo yetu tutakuwa wakame namna ile, hatuwezi kumtumaini Mungu? Ngoja tutaanza kuona maandiko hapa. Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Fahamu ya kuwa kama hali yako ya moyo ni ya ukame, huwezi kumtumaini Bwana. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sasa huo mstari unaonyesha kutumaini ni kutegemea. Unaonyesha tafsiri ya kutumaini ni kutegemea. Kwa hiyo amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Anaonyesha kiungo cha moyo kumuacha Bwana kwa kigezo cha kuto kumtumaini Bwana, kwa kigezo cha kuto kumtegemea Bwana. Shika hiyo, itakusaidia. Alafu mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani. Sikiliza maneno haya, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame. Atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Haya hapa anaonyesha hali ya moyo ya mtu anayemtegemea mwanadamu na kuitumaini dunia na mambo yaliyomo katika dunia hii, asiyemtegemea Bwana. Hiki ni chanzo cha kufanya hali ya moyo iwe na ukame. Kwa hiyo katika mambo ya kufahamu, fahamu ya kuwa kama hali yako ya moyo ni ya ukame, huwezi kumtumaini Bwana. Ndio maana Biblia inasema atakuwa kama fukara nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Atakuwa huko katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Sasa sikiliza, tutakwenda kuona huko kitu ambacho Mungu anakisema hapa. Anasema kitu cha ajabu sana. Biblia inasema amemwacha, nirudie mstari, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hayo maneno nataka uyashike, tutakwenda kuona baadaye, tutaenda kuona baadaye. Sasa hapa tunaona ukame wa moyo ndio unaosababisha mtu asimtumaini Bwana, ukame wa moyo. Sasa huu ukame ni kitu gani? Ngoja tuone baadhi ya mambo, alafu tutakwenda huku. Mstari unaofuata wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Anaonyesha mtu aliyebarikiwa, kigezo kilichotumika mpaka huyu mtu aonekane amebarikiwa ni mtu ambaye kigezo kikubwa ni kumtumaini Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona uhofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Sasa hapo nitakwenda kuonyesha kipengele cha huyu mtu. Hiki kigezo cha mtu kuonekana kuwa amekuwa na ukame ni kwa sababu ameondoka kumtumaini Mungu. Sasa angalia madhara yanayotokea. Biblia inasema hataona mema huyu mtu, hataona mema, ule mstari wa 6, Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea. Sasa nataka niweke msingi kidogo hapa kwenye mambo ya kufahamu katika hili jambo la tatu. Kwa nini hataona mema yatakapotokea? Maana yake ni kwamba atavurugwa kiakili, atavurugwa kiroho, na atavurugwa kihari ya moyo, na atavurugwa kiroho. Atavurugwa kiroho, utakuwa umevurugwa kiakili na utavurugwa kiufahamu. Yaani saikolojia yako itakorofishwa. Angalia kitu ambacho kitakuwa kinyume chake katika kanisa taasisi na kanisa jamii, na wewe kama ni mmoja wapo utajigundua hapa leo. Sasa angalia watu, mkazo wako wa maombi unapoelekea. Unapotaka kumuomba Mungu, moyo wako unaelekea wapi? Unapotaka msaada kwa Mungu, angalia moyo wako unapoelekea. Unaelekea wapi? Unapopatwa na shida, angalia unaelekea wapi moyo wako. Kupiga magoti na kuomba sio njia ya kumwelekea Mungu. Nataka tu nielewe. Kupiga magoti na kuomba sio hali ya kumwelekea Mungu. Unaweza ukapiga magoti ukaomba ili upate mema kutoka kwa Mungu, lakini issue sio kujua kwamba unapaswa kupata mema na kwamba una haja ya kupata mema. Issue ni kujua mema yanakotokea. Biblia imeonyesha kabisa hapa, hataona mema yanapotokea, hataona mema yanapotokea. Maana yake ni kwamba kitu kikubwa si kule kutafuta uso wa Bwana. Ni lazima ujue kwamba mema yanatoka wapi, na huyo Bwana unayemuomba ni Bwana yupi, na wewe ni nani kwako. Hilo lazima ufahamu. Sasa angalia, kuna vitu nimeandika hapa. Mema yote unayoyaomba yako moyoni mwako. Sasa basi, kujibiwa maombi au kutokujibiwa maombi inategemeana hali ya moyo wako ukoje. Narudia, mema yote unayoyaomba, katika jambo la tatu la kufahamu, kuna kigezo cha kwanza nimeandika hapa. Mema yote uyaombayo kwa Bwana yako moyoni mwako. Sasa basi, kujibiwa maombi au kutokujibiwa kwa maombi yako inategemeana na hali yako ya moyo. Kama moyo wako haumtumaini Bwana, maana yake umejiziba, umeufanya moyo wako uzibe, kwa sababu moyo ndiko kuna hazina zote za Mungu, amezistiri ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unaweza ukawa Mungu amekupa mema kwenye moyo, lakini hali ya moyo ikawa na ukame, lakini hiyo ukame umetokana na kwa sababu wewe humtumaini yeye. Kwa hiyo unapoacha kumtumaini Mungu, kwa lugha ya maana ya kumtegemea, kwa kutokumtegemea Mungu, maana yake moyo wako hautajua mema yanatokana wapi. Kwa hiyo utaacha kushughulika na hali ya moyo wako ili uweze kumtumaini Bwana. Utaenda kufunga na kuomba ili Bwana akutendee mema, kitu ambacho utaomba mpaka miaka 50 hutaona Mungu amejibu kwa moto wala kwa maji, kwa miti wala kwa dhahabu, kwa ardhi wala kwa mbingu. Ndio maana anasema Yakobo, hata mwaomba mwaomba vibaya. Anaonyesha eneo lingine, ndugu, kama mioyo yetu ikituhukumu, basi hatuna ujasiri mbele za Bwana, na lolote tuombalo hatutalipokea. Lakini kama mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Bwana, na yote tuyaombayo tutayapokea. Kwa nini anaonyesha uhusiano wa moyo na hali ya moyo? Anaonyesha hali ya moyo ya kuhukumiwa na maombi. Kwa nini maombi yanahusishwa na moyo? Kama maombi yanahusishwa na moyo, maana yake ni kwamba maombi hayajibiwi kutoka mbinguni, yanajibiwa kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo moyo wako ni eneo kubwa la kutosha lenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi baraka za Mungu zote au kuhifadhi laana zote, kwa sababu laana inatoka ndani ya moyo. Ndio maana nasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, aliyeondoa tumaini kwa Bwana. Kwa hiyo huu moyo unakuwa ni moyo wenye ukame. Kwa hiyo vile vitu vya Mungu vya thamani alivyoviweka moyoni mwako vinakuwa vimezibwa, vinakuwa haviwezi kutokeza. Kwa hiyo wewe kwa hiyo utakuwa katika hali ya laana ya kutokuona mema yanatokea wapi. Kwa hiyo utasikia upako unapatikana kwa mhubiri fulani, utakimbia huko ili upate. Muujiza unapatikana. Kwa hiyo unafikiri kwamba kule utakakokimbilia ndiko kuna mema. Unatafuta mema kule kwa wale watumishi, kule unakimbia. Utafikiri utapata kule, kumbe umeondoka, maana hujui atakapotokea mema. Kumbe mema yako moyoni mwako. Sasa hiki kitu tunakipata wapi? Tunakipata wapi? Mithali 14, Mithali 14 mstari wa 30, kwenye kile kigezo Kwenye kigezo nachotaka wewe ukifahamu hapa, ule mstari wa 6 unaonyesha hali ya kutokujua mema na baraka zinakotokea. Anaoanisha na mstari huu mstari wa 6 unaoanishwa kwa uwiano kabisa, uwiano pacha na kitabu cha Mithali 14 mstari wa 30. Ni neno pacha na Mithali 14 mstari wa 30. Ngoja tusome hapa. 14:30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Narudia, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Anaposema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, rudi Yeremia 17 ule mstari wa 6. Unaposema amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu, ule mstari wa 5, wa 6, hataona mema yatakapomwijilia. Sasa kabla ya mema hayajawa katika mwili, ni lazima hali ya moyo iwe katika kumtumaini Bwana. Kama hali ya moyo haimtumaini Bwana, manake moyo ulio mzima, ndio anaonyesha moyo ulio mzima. Hasa kinyume chake, moyo ulio mbovu huleta hasara katika mwili. Kwa hiyo ukiona kuna mambo katika mwili wako hayakai sawa sawa, ukiona katika mwili wako kuna maisha yanatokea usiyoyataka, katika maisha yako ya mwili kuna mambo yanatokea katika huduma yako, maana kuna huduma kufanya katika roho, lakini kabla haijawa katika roho huduma huwa inakuwa katika mwili. Kwa hiyo unapoona katika utendaji huo, maana yake ujue kuna shida katika moyo. Kuna shida katika moyo, kwa sababu moyo ulio mzima ndio unaoleta tafsiri ya mwili kuwa na afya. Anasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Kwa hiyo mwili unakosa uhai katika mambo fulani fulani kwa sababu moyo ni mbovu. Kwa hiyo watu wanaotafuta Mungu awafanyie muujiza katika baadhi ya mambo, au Mungu awainue kutoka kwenye hali fulani kwenda hali nyingine, kabla hawajatafuta afya katika mwili, kama wanaumwa, ni wagonjwa, wanateseka, kabla hawajakimbia kutafuta msaada huko wanakotaka kukimbia, kwamba nikienda kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, kwa askofu fulani nitapata uzima. Kabla hujafikiri kwenda, rudi kwenye moyo wako. Moyo wako unaumwa, moyo wako una ubovu kiasi gani? Moyo wako una uhai kiasi gani? Rudi kutafuta hali ya moyo. Sasa hali ya uzima wa moyo inategemeana unategemea nini? Moyo kuwa mzima inategemea unategemea nini. Kwa hiyo watu utaona leo wanaacha kumtegemea Mungu, alafu wanasema naenda kupokea uponyaji kule kwa mtumishi fulani, naenda kupokea uponyaji kwa nabii yule, alafu hapa hamtegemei Mungu. Kwa hiyo mwili wake hautaponywa magonjwa, afya haiwezi kutokea, hali njema haiwezi kutokea, kwa sababu moyo ni mbovu. Mithali 4 mstari wa 23 inaonyesha kiwango cha mtu anavyopaswa kuwa kwenye uwiano sawa na ile Yeremia 17 mstari ule wa 8, anaposema amebarikiwa mtu, anaposema amebarikiwa mtu amtegemeaye Bwana, anamaanisha nini? Anamaanisha mstari, anamaanisha Mithali 4:23, anaonyesha jitihada za huyu aliyebarikiwa, anachopaswa kufanya. Huyu aliyebarikiwa anapaswa kufanya nini? Anasema linda moyo wako kuliko vyote, kuliko yote uyalindayo. Angalia, linda sana moyo wako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaonyesha chemichemi za uzima zinakotokea. Kwa hiyo kabla hujaweka jitihada za kukimbia unakotaka kukimbia ili upate uzima, hautaupata uzima. Kwa sababu gani? Umeuacha kwenye moyo. Chemichemi za uzima unazozitafuta kule, uzima unaotafuta huko unakokutaka kutafuta kwenye kufunga siku 40, siku 21, uzima haujawekwa huko. Huko Mungu alishahama. Uzima unaotafuta mlimani, kwamba niende mlimani nitakaa siku 21, niende mlimani nitakaa siku 40, huko hutapata uzima. Hutapata uzima. Kwa nini? Kwa sababu gani? Uzima uko kwenye moyo. Mungu alishabadilisha utaratibu wake, alishaondoa huko utaratibu wa uzima na afya na baraka vimeshawekwa kwenye moyo wako.
Sasa usipojua kuulinda moyo, maana yake vile hazina Mungu alizoziweka moyoni zitaondoka. Kwa hiyo zikiondoka, utatoka kuwa kanisa familia, utaanza kutangatanga na kutafuta msaada nje ya moyo wako. Kumbe hazina zote ziko ndani ya moyo wako. Sasa unishike hapo, nitakuja baadaye. Nitakuja baadaye nimalizie mambo haya ya kufahamu. Jambo la nne, fahamu ya kuwa agano jipya limeingizwa moyoni kupitia lango la matumaini. Fahamu ya kuwa agano jipya limeingizwa moyoni kupitia lango la matumaini. Sisi tuko ndani ya agano jipya kupitia mdhamini mkuu Yesu Kristo, na ndiye kuhani na mfalme mkuu. Yeye amekuwa mdhamini na amekuwa mdhamini wa agano jipya. Amekuwa mdhamini wa agano jipya Yesu Kristo. Na amekuwa mjumbe wa hilo agano. Sasa angalia hilo agano tunalolitegemea sisi. Ndani ya hilo agano, hili agano haliwi dhahiri kwa kanisa la Mungu leo. Kwa nini agano hili linaonekana kuwa si kitu? Kwa sababu ndani ya hili agano kuna uzima wa milele. Ndani ya hili agano kuna uponyaji wa afya ya roho na mwili. Ndani ya hili agano kuna neno baraka. Ndani ya hili agano kuna neno kulindwa. Lakini leo watu wanasema, Mungu naomba unilinde, napata kulala, naomba Baba utulinde, ututunze. Watu wakitaka kusafiri wanasema, Mungu tunaomba utulinde safarini, tunaomba ututangulie, utulinde. Wakati Bwana alishakutangulia na Bwana anasema mahali popote utakapokuwa mimi nipo pamoja na wewe. Tayari maana yake kuna confusion, kuna kitu kimetokea ambacho si sawa sawa. Kwa nini unaomba kulindwa usiku unataka kulala? Kwa nini unaomba kulindwa? Ni hivi, ni Adamu ndiye aliyeomba awekwe kwenye bustani au ni Mungu ndiye aliyesema na kuweka kwenye bustani? Ni Adamu ndiye aliyeomba, Mungu wewe unashuka kila jioni kunitembelea, Bwana tutembelee. Leo mpaka tumetunga na nyimbo, tutembelee Bwana, tutembelee. Tumeimba Bwana tutembelee. Hivi kweli sisi tunaweza kumwomba Bwana atutembelee? Linaloimba Bwana tutembelee ni kanisa familia au ni kanisa taasisi? Linaloomba ulinzi usiku Bwana awalinde ni kanisa familia au ni kanisa jamii? Kanisa familia haliwezi kuomba kulindwa. Kwa sababu gani? Anayepanga ulinzi juu ya himaya yake ni yeye Mungu mwenyewe, kwamba hii ni ikulu yangu. Kama hii ni ikulu yangu, lazima niweke majeshi mali yangu. Mimi sijawahi kuona mimi unanunua vitu vya ndani unaweka ndani yako nyumbani. Unakwenda kununua makabati, masofa, unajenga nyumba kubwa, unanunua magari. Mimi sijawahi kuona unaweka vitu vya thamani kwenye nyumba yako. Sijawahi kuona lile gari linasema naomba unilinde unijengee na fensi. Sijawahi kuona. Ila mimi naona muhusika aliyevinunua vile vitu ndiye anaweka mlinzi, anamtafuta na Masai, anaweka na bunduki, akiona hawa Masai watoshi, kama ana mali nyingi anatafuta na kampuni kabisa, anaiweka pale, inalinda mali zake. Kwa hiyo Yesu naye alitununua sisi. Kwa hiyo kama alitununua sisi ni mali yake kwenye hilo agano. Sasa alitununua sisi ni mali yake. Kwa hiyo kama sisi ni mali yake, hilo agano linasema, kuna namna linasema, agano lenyewe ndio linasema. Kama Mungu alivyomwambia Yakobo, nitakulinda, niko pamoja na wewe, nitakulisha, nitakupa nguo uvae, na sitakuacha wala sitakupungukia mpaka nitakapokufanyia hayo yote. Hiyo ni Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 14. Lakini ilipofika mstari wa 16, Yakobo alipoamka katika usingizi wake akasema hakuna Mungu akiwa pamoja na mimi. Kwa hiyo anaanza kutegemea sasa, anaondoa kumtegemea Mungu, anaanza kutegemea akili zake mwenyewe, na anaweka nadhiri itokanayo na mihemko ya hofu aliyonayo katika mwili. Na anaanza kuiweka. Kwa hiyo nataka ufahamu katika kipengele hiki cha 4, fahamu ya kuwa agano jipya limeingizwa moyoni mwetu kupitia lango la matumaini. Sasa tunapoyaacha matumaini, ndipo inapokuja kutumainia akili zetu. Tunaomba kwa akili zetu, sio za kiroho, akili za kibinadamu. Tunamtafuta Mungu kwa akili, tunatafuta majibu kwa akili. Tukitaka kusafiri tunasafiri kwa akili. Tunamwambia tu Mungu nilinde nasafiri, maana wala Mungu hiyo safari hana mpango nayo, wala Mungu hajui kama wewe una, yani haupo kwenye listi ya Mungu katika watu wanapaswa kutunzwa. Kwa hiyo inabidi uanze kutafuta wewe kuokota okota kama mtoto wa mtaani. Maana mtoto wa mtaani akishakuwa mtaani anakuwa omba omba. Kanisa taasisi na kanisa jamii liko mtaani. Sasa Mungu anaposema kanisa familia, maana yake lirudi nyumbani. Huku nyumbani hutaomba wewe kutendewa mema na baba yako, maana utatendewa mema tu, maana uko nyumbani. Lakini unaona hali ya ukame, unaona hali ya chakula kichache, unaona hali ya upungufu wa fedha, kwa sababu uko mtaani. Kule mtaani ni machokola ndiko wanakokaa. Kwa hiyo kanisa leo liko mtaani, Limekuwa chokola, linatafuta msaada kwa wapita njia, linatafuta msaada kwa wasamaria wema wanaopita njia. Na wale wapita njia hawawezi kukupa utoshelevu, wanakumegea kidogo kidogo, 5,000, 2,000, 300, 200, 100, unakuwa omba omba. Ndivyo kanisa lilivyo. Kwa sababu gani? Limeacha kumtegemea Mungu, kukaa nyumbani, kukaa nyumbani kwa Bwana, kukaa nyumbani kwa Bwana, nikae nyumbani kwa Bwana, niutazame uzuri wake, nilitafakari jina lake. Sasa kwenye jambo la kufahamu ya kuwa agano jipya limeingizwa mioyoni mwetu kupitia matumaini, ili ujue hilo agano. Sasa unaona mtu haponi, lakini agano linasema utapona. Aone mtu mimi nina asima, mimi nina kifua kikuu, mimi nimelogwa, lakini nimeokoka kabisa, nampenda Yesu, nampenda Yesu sana na nimeokoka na miaka 30 kanisani. Mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, lakini anaumwa, ana mateso. Lakini Yesu, agano linasemaje? Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Agano ndivyo linavyosema. Lakini haiwi hivyo kwako. Kwa sababu gani? Matumaini hayako nje, hayako nje huko, yako ndani ya agano. Sasa kama agano umeliacha, kama umeacha matumaini, manake umelihalifu lile agano. Sasa agano lina full package ya kila kitu unachokitaka, lile agano. Ila wewe ndio umeacha kutumaini na kumtegemea Mungu ndani ya hilo agano. Ebrania 6:18, nisome hapa kwa kuweka pause kidogo taratibu, alafu nitaendelea nikuonyeshe umuhimu wa matumaini. 6:18 inasema hivi: ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliotangulia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Haya maneno yana maana gani? Yanaonyesha alimoingia Yesu, manake ndani ya lile pazia kulikuwa na matumaini. Sasa kwenye lile pazia ndani kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la agano lilikuwa na matumaini ya Israeli, ya kanisa familia. Mungu aliweka matumaini kule ndani ya sanduku, na vile vikuku vilivyokuwa juu ya sanduku la agano. Sasa anaposema matumaini, sanduku la agano ni Roho Mtakatifu leo. Sasa matumaini yamewekwa huko ndani. Kwa hiyo Yesu alienda, alipokufa alienda ndani ndani kule, akaingia kule ndani. Aliingia ndani kufanya nini? Aliingia ndani ya pazia kwenda kuleta matumaini. Akaingia ndani ya pazia kwenda kuleta matumaini. Sasa angalia, anamwaga damu msalabani, anamwaga damu msalabani, anakufa, anaitoa roho yake. Kazi ya kwanza hakwenda kuzimu kwanza, akasema naanzia matumaini. Akavunja pazia la hekalu, akaingia, akachukua zile sheria zilizokuwa ndani ya lile sanduku. Zile sheria za Mungu zilikuwa ni takatifu, na ile torati ilikuwa ndani ya lile sanduku, na utaratibu wote wa zile mbao ambazo Musa aliambiwa aandike zilikuwa mle ndani ya sanduku. Bwana akazichukua. Sasa alipozichukua, swali, akazipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akazipeleka wapi hizo sheria zilizokuwa ndani ya sanduku la agano na zile amri zilizokuwa ndani ya sanduku la agano, ambazo zile amri 10 ni amri mbili tu: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako kama na jirani yako kama nafsi yako. Zilikuwa zimeoanishwa namna hiyo, zilikuwa ndani ya sanduku, hazikutupwa. Hazikutupwa zile sheria, wala torati haikutupwa, maana ndani kulikuwa na matumaini, ambapo ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 ule mstari kuanzia wa 22 mpaka 28 anaonyesha yale matumaini. Iliingizwa amri ya milele. Ile amri Mungu akasema ni ya milele. Hasa Mungu akisema kama ni amri ya milele, maana yake ilikuwa imekonvatiwa. Mungu alikonvati akaiingiza kwenye sanduku. Nisije nikahama sana, utakuja nikwambie siku nyingine hiyo amri ilivyoingizwa ndani, ambayo Mungu alisema na Musa kwenye hiyo Kutoka sura ya 12. Sasa nirudi hapa. Yale matumaini Yesu aliyapeleka wapi? Ile sheria na zile mbao alizipeleka wapi? Sanduku la agano lililokuwa hekaluni Yesu alipeleka wapi?
Nataka nikuonyeshe lilipopelekwa. Fungua kitabu cha Yeremia 31. Tuanzie mstari wa 31 mpaka 33. Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambako agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Anaposema mume kwao, anaonyesha familia. Ingawa nalikuwa mume kwao, ndivyo Mungu anavyosema. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, wakisema mjue Bwana. Kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Sasa nisikilize, Yesu alipoingia mle kwenye pazia, alikwenda kuchukua sheria na ile torati, akachukua yale maagano na zile mbao, akazipeleka wapi? Kumbuka ndio ametoka msalabani. Alipozichukua akaziupaa, akaenda akazihifadhi, akazihifadhi mahali. Sasa hapo alipozihifadhi, siku anafufuka akazipitia hapo angani. Alipozipitia akawapa wanadamu vipawa. Aliposhusha vile vipawa, alishusha vile vitu ndani. Yule Roho Mtakatifu siku anashuka, siku ya Pentekoste, ndiye aliyekuja akashuka na hivi na hizo sheria, akaingia ndani akiwa na lile sanduku la agano. Huyo Roho akashuka nalo na ile torati akaingia nayo. Sasa ikawa sio torati kwa jinsi ya mwili, ikawa ni torati kwa jinsi ya roho. Ndio maana nasema mbingu na nchi zitaondoka, lakini yodi moja ya torati haitaondoka mpaka yote yatimizwe. Akazibeba zile sheria na zile amri na yale matumaini, akayaingiza mioyoni mwetu. Alipoyaingiza mioyoni mwetu, ili sisi sasa tuwe na hazina zote katika roho. Sasa kule mbinguni Mungu hakai tena, alishatoka katika ili agano jipya, alishafanya, anafanya makao ndani yetu na hata kama mtu hajampokea Yesu, Mungu yuko mlangoni amesimama. Yesu amesimama, tazama anasimama mlangoni nabisha siku zote. Aliyemfungulia anaingia. Huyu ambaye hajafungua, Yesu anaendelea kubaki mlangoni, anasubiri. Kwa sababu gani? Sheria na torati na amri na mema yote yako ndani ya moyo wako. Sasa anasema sitafanya agano na lile kama la mfano wa kwanza. Maana yake agano la kwanza niliweka sheria kwenye kiboksi, nikawapa watu wakae nazo, nikaweka na hema ya ndani, hema ya nje, na ua wa nje, ua wa ndani, na patakatifu pa patakatifu. Sasa sitaweka huko, nitaweka ndani yenu na katikati yenu nitatembea. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu sana kanisa familia linapomtafuta Mungu nje ya moyo wao. Ni ajabu sana kanisa familia kumtafuta Mungu nje ya moyo wako. Mtu anapomtafuta Mungu nje ya moyo wake, amechengana na Mungu, hawezi kumpata. Mungu hapatikani kule mlimani tena, hapatikani kule Yerusalemu tena, kule alishatoka. Ndio maana akasema ile Yohana 4:21, saa inakuja nayo saa ipo, wamwabuduo Baba halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na Baba watafuta watu kama hao ili wamwabudu. Kwa maana gani? Hawataenda kule mlimani wala kule Yerusalemu. Nyinyi ndio mnasema kule panawafaa, lakini huko hapatakuwa tumaini lenu. Maana yake nini? Kule mlimani ni mlima Seiri, kule ni Sinai, agano la mwili, la agano la Hajiri litokalo katika mlima Sinai. Agano la mwili ni agano la utumwa. Yalitoka maagano mawili. Ukisoma kitabu cha Galatia, maagano mawili, moja la mlima Sinai, lingine Biblia inasema wazi kabisa, hili lingine ndio la Isaka ambao tunalipokea kwa roho. Sasa watu leo wanapokimbia kule, wanapotafuta muujiza kule, Mungu kule halishatoka, hapatikani tena huko. Usitafute msaada nje ya kwako. Mungu yuko katikati yako, ndani ndani yako ndio Bwana yupo. Kama hajaingia, angalia nje, anagonga hodi hapo. Kama ndani yako Mungu hayumo moyoni, fungua mlango, yuko nje, anasimama mpaka leo anakusubiri umfungulie. Biblia inasema wazi kabisa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30, Inaeleza habari ambayo imekuja kuoanishwa na Warumi sura ya 10 mstari kuanzia wa 6 mpaka wa 8. Imesema mambo mazito, nataka niyasome kidogo hapa. Inasema nini? Biblia inasema hivi, angalia ninachosema. Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema maneno mazito sana ambayo watu sio kasijui kama wanayafahamu. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Unasema Baba kutoka mbinguni. Niletee msaada kutoka mbinguni. Angalia, nani atakayepanda kwenda mbinguni? Usitafute miujiza mbinguni, huko usitafuteko, hakunako kitu tena. Huko ni makao ya milele, tunakwenda kuishi. Bwana akasema naenda kuandalia makao. Kazi kule mbinguni kuna makao tunaenda kuyaingia. Msaada wote Yesu alishaufanya pale msalabani. Alipoingia hekaluni akaleta matumaini, akaenda kuchukua hazina zote akaziweka moyoni. Nitatia sheria zangu ndani yao na katikati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo ukitaka kupata uzima, ukitaka kupata kitu chochote, ukitaka kupata baraka, rudi kwenye moyo wako. Kama moyo wako una ukame, tafuta namna ambavyo, angalia wapi hujamtegemea Mungu. Unamtegemea Mungu maeneo gani ya ibada? Maeneo mengine humtegemei. Kuna watu wamechambua vitu vya kutegemea. Yuko tazama, mimi kama nikiwa kanisani namtegemea, lakini kazini hapa ni Kaisari. Nategemea vitu vya Kaisari. Nitakwenda kuonyesha madhara ya kauli kama hizo. Sasa Biblia inasema, ni nani atakayetupandia? Usisema moyoni mwako, ni nani atakayetupandia kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Angalia, lakini yanenaje? Yaani nini sasa? Torati ndani yako. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo. Angalia, lile neno li katika kinywa chako, li katika moyo wako. Moyo wako, uokovu uko hapo, haki iko hapo, baraka ziko hapo, kwenye neno, kwenye moyo. Neno li moyoni mwako. Angalia tulisemaje? Li moyoni mwako. Inasemaje? Angalia, lile li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa angalia, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sasa ukitoka hapo ni lazima uende Kumbukumbu la Torati 30. 30. Kumbukumbu la Torati 30. Acha nifundishe kidogo hapa watu wapate kunielewa. Usitafute watu wanahangaika sana, na Bwana akaniambia waambie watu wangu wanahangaika sana kunitafuta. Wananitafuta sana. Watu wanafunga, watu mpaka wamefunga leo wameugua vidonda vya tumbo, lakini Mungu haonekani. 30:14. Mungu anasemaje? Anasema hivi, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako na kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Ile 17. Lakini moyo wako, angalia, lakini moyo wako ukigeuka na usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Sasa anaposema kuiabudu na kuitumikia, maana yake kuitegemea. Utakapovutwa, lakini angalia kinachovutwa, moyo wako utakapovutwa, moyo. Anazungumza habari ya moyo, anazungumza habari ya moyo. Utakapovutwa kando na kwenda kuiabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi. Sasa ukirudi kule juu 11, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Hasa hapo unabidi urudi wapi? Unarudi sasa bustanini, sio mbali. Mungu alipokuwa na Adamu walikuwa wawili tu, sio mbali. Angalia sasa 12, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni? Si mbinguni.
Usitafute msaada mbinguni, si mbinguni. Kama Mungu anakuambia si mbinguni, sasa kwa nini umechengesha hii kanuni? Nani kakudanganya? Kwa hiyo maana yake mbinguni tumeshaandaliwa makao ya milele kwenda kukaa na Bwana mbinguni. Angalia, Mungu alishahamisha hazina zote. Anasema ule mstari wa 12, si mbinguni hata useme ni nani atakayepanda mbinguni akatuletee, aje atuambie, usikie upate kufanya. Mstari wa 13, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme nifunge na kuomba na kuonyesha mimi nifunge na kuomba ili bahari ikauke, ili mema yaliyo kando ya bahari yanijie. Si kule, si ng'ambo ya bahari. Sikiliza, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe. Liko wapi? Li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako. Moyo wako unasema nini? Hebu nataka leo mtu asikilize moyo wake. Moyo wako unasema nini ndani? Ni mara ngapi unabishana na hali yako ya moyo? Moyo unakwambia mpende Bwana, mche Bwana, ndiko chemichemi za uzima ziliko. Lakini watu hawafiki. Nimalizie jambo la mwisho la kufahamu. Jambo la mwisho la kufahamu. Jambo la mwisho la kufahamu ambalo ni jambo la tano. Fahamu ya kuwa tumaini ndilo huleta uthabiti wa moyo na kuufanya moyo kuwa imara. Fahamu ya kuwa tumaini ndio huleta uthabiti wa moyo. Watu leo wanaomba wawe na karama na vipawa, wamtumikie Mungu kwa ukubwa. Wanataka kujua habari ya maono na siri za mbinguni na kufahamu mafunuo makubwa kwa Bwana. Sikiliza, hiyo inatokana na hali ya moyo. Sasa kiungo kinachotumika hapo ni moyo, lakini moyo hauwezi kufanywa thabiti, maana inayofanya thabiti ni tumaini. Sasa ukitupa nje tumaini, usitegemee moyo wako utapokea vitu kutoka mbinguni kwa Bwana. Ile roho ya mafunuo, roho ya kupambanua ndoto, roho ya kufasiri lugha, roho mbalimbali na karama na vipawa na namna zote za unabii havitoki huko, vinatoka ndani ya moyo wako. Huko ndiko kuna chemichemi za uzima. Sasa hiyo hali ya moyo itazibwa kama hakuna neno kinaitwa tumaini. Maana uthabiti wa moyo ambao Paulo anasema katika ile Efeso sura ya 3:14, kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye ubaba wote wa mbinguni unaitwa, awajalieni kufanywa imara katika utu wa ndani kwa kazi ya Roho wake Mtakatifu. Wapi? Katika utu wa ndani. Utu wa ndani. Sasa utu wa ndani ndipo ukifanywa imara, unafanywa imara kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anapofanya kazi anaweka nini kule ndani? Anaweka nini kule kwenye utu wa ndani? Anaweka nini? Angalia anachoweka. Warumi 5. Warumi 5. Ndio kituko kwenye kipengele cha mwisho kabisa tunamalizia. Warumi 5 mstari wa 5. Warumi 5 mstari wa 5. Inasema hivi. Ngoja nianzie mstari wa 4 tupate kazi tupate kuelewa vizuri. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu, ndani katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Sasa ukitoka hapo unaenda ile wa Efeso sura ya 3 mstari wa 10, mstari wa 14 mpaka wa 18. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Anaposema katika utu wa ndani, anamaanisha ukiwa maskini katika utu wa ndani, maana yake usitegemee kupokea baraka kwa Mungu. Ukiwa utu wa ndani ukiwa umefilisika, utu wa ndani ukiwa na ukame, usitegemee utapata chochote. Hakuna kitu utavuna hapo. Hakuna maono, mafunuo, ndoto, kupambanua, kupata uwezo wa Bwana ndani. Kama huku ndani kumekuwa maskini huko, hakuna kitu kitatokea huku nje. Yaani huku nje hamnaga chochote. Huku nje hazina zote ziko katika utu wa ndani. Sasa anapozungumzia utu wa ndani, anazungumzia moyo, utu wa ndani. Angalia anachomaanisha kwa kazi ya Roho wake. Tuko hapo, kwa kazi ya Roho wake. Angalia kitu ambacho huyo Roho wake anafanya. Angalia kitu ambacho Roho wake anafanya. Awajalieni kwa nguvu, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Na kinachotumika pale ni ule utajiri wa Bwana, wa urithi wa kimbingu ndani ya mioyo yetu. Huu sio utajiri wa fedha, wala sio utajiri wa mashamba, wala sio utajiri wa magari, wala sio utajiri wa dhahabu. Unabarikiwa ndani kwanza, unabarikiwa ndani, unatiwa nguvu ndani, unafanywa imara ndani. Sasa hicho kitu kikishafanyika imara, ndipo tumaini linakaa. Tumaini linathibitisha hayo kwamba yamefanikiwa, yamefanyika katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Hapa anazungumzia vitu vya ndani, hazina za ndani. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, ule mstari wa 20, kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Sasa anakuondoa sasa kwenye maombi anaposema atukuzwe, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Anakuondoa kwenye kitu unachofikiri wewe kwamba ndicho utapatia huko. Hivyo vitu huvipati huko. Anakuonyesha sasa, angalia unavipatia wapi. Huo mstari wa 20, tuyaomba au tuyawazayo, kwa kadiri, angalia, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa anaonyesha kwamba ile nguvu itendayo kazi ndani yetu imetoka kule Warumi ile 5 mstari wa 4 mpaka na wa 5, imetoka kule Yeremia 17 mstari wa 8, imetoka kule amebarikiwa mtu amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake. Anasema mti utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, hata nyauka ndani ndani. Anaonyesha umuhimu wa ndani. Sasa anapozungumza kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu, hiyo nguvu sasa unarudi kwenye somo la juzi, nguvu, kile kigezo cha nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kule ndani, kwenye utu wa ndani, zile nguvu inategemea tumaini limekaaje. Kama tumaini haliko kwa Mungu, liko kwa wanadamu, liko kwenye dunia, liko kwenye mambo yako, zile nguvu zinakuwa zinapungua kila siku, zinapungua. Maana tumaini haliko kwa Bwana, tumaini haliko kwa Mungu, liko kwa wazazi, tumaini liko kwa watoto, tumaini liko kwenye kazi, tumaini liko kwa mabosi tunaofanya nao kazi, tumaini liko kwenye dunia hii, tumaini liko kwenye mambo tunayotafuta sisi ili yatufanikiwe. Tukiliweka tumaini huko, nguvu za kiroho zitendazo kazi ndani yetu zinakufa, zinaondoka. Hasa zikiondoka zile nguvu, ule utajiri ambao Bwana, ambao Paulo anapiga magoti anasema awajalieni kwa kadiri ya nguvu za Roho wake Mtakatifu, kwa ule utajiri ambao katika Efeso 1 ile mstari wa 20 anaonyesha ule utajiri tuliopewa. Ule utajiri, utu wa ndani, unakuta mtu ni maskini, ni fukara ndani, hana chochote. Utu wa ndani ni ukame, anakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapomwijilia. Ndipo mtu sasa anaondoka katika huduma kama hii, anaondoa mawazo katika utumishi kama huu, anaanza kutafuta miujiza nje ya ndani yake, nje ya moyo wake. Anaondoa tumaini kwa Bwana, anaanza kutafuta uponyaji nje ya moyo wake. Kule hakunako chochote. Ndio maana yule mama anasema, maana yule mama alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi lake. Lile neno li karibu nawe linasema hivi, nikigusa tu pindo la vazi lake. Yesu hakumwekea hilo neno. Hilo neno alipewa siku ile Yesu anashuka, aliweka ndani ya wote, wote wakaingiziwa matumaini. Kwa hiyo kila mmoja atakayesema Bwana, ndani yangu nasikia hivi, sema neno tu litakuwa ndani yako, ndimo kuna chemechemi za uzima. Yule mama akasema, nikisema neno tu ndani yangu nitapona moyoni. Yule kipofu naye akamwambia, Bwana, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, kwa kadiri ya imani yako upate. Sasa imani, tumaini na upendo, vyote katika Wakorintho wa kwanza 13:13 vinaonyeshwa, vyote viko pamoja, vinafanya kazi pamoja. Tutaenda kuona siku nyingine namna vinavyo operate imani, upendo na tumaini, lakini sio somo langu leo. Vinavyo operate pamoja ili watu wasihangaike. Unajua Bwana ananiambia watu wangu wanateseka, angalia watu wangu wanavyonitafuta, wanakesha, hakuna ndoto, hakuna maono, hakuna Mungu anayejibu, hakuna anayejibu kwa Mvua wala kwa moto. Wananikesha, wanatafuta uso wangu, hawanioni. Mimi siko huko, mimi nishatoka huko. Nilisema nitafanya agano jipya, nitatia sheria zangu ndani yao na katikati yao nitatembea. Sasa wao ndani huko wamepaua, moyoni wamepafisha, hawanitegemei huko ndani. Tumaini wamelitupa, hawanitegemei mimi. Kuna baadhi ya mambo wananitegemea, baadhi ya mambo hawanitegemei mimi. Sitaki mtu wa vuguvugu, nataka unitegemee kwa moyo wako wote, unitumaini kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe, umtegemee Bwana kwa kila jambo. Ikiwa ni watoto, mtegemee Bwana. Ikiwa ni mke, mtegemee Bwana. Ikiwa ni mume, mtegemee Bwana. Ikiwa ni kazi, tegemea Bwana, kazi itafuata. Tegemea Bwana kwanza, kazi zitakuja nyuma. Tegemea kila kitu Bwana, usitegemee chochote, tegemea Bwana. Kila kitu kitakuja kwa sababu unamtegemea Bwana. Viko ndani yako vyote unavyovitafuta, miujiza, upako, kazi kubwa za Mungu, unataka kanisa lichanue liwe na nguvu, viko ndani yako. Huko ndani kuna hazina zote zimestirika, zimewekwa kwenye moyo wako, vipawa vimewekwa kwenye moyo wako. Ndio maana Paulo anawaambia takeni sana karama zilizokuu, maana yake ziko ndani yenu. Wewe taka tu, wewe taka, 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 ziko ndani. Sasa huko ndani, hata kama ukitaka kwa akili hazitokei, kwa sababu moyo una hali mbaya, moyo una hali mbaya, moyo ni fukara nyikani. Hutaona mema yatakapokujilia mpaka uhakikishe unautoa moyo huko, ili chemichemi za uzima zitoke ndani yako. Chemichemi za uzima zibubujikie uzima wa milele, ziko ndani yako hizo chemichemi. Wewe ndio mwenye kuamua chemichemi kiasi gani unataka maji ya chemichemi, kuanzia kwenye viwiko au kuanzia kwenye vidole. Unataka yapande kwenye magoti au yapande kwenye viuno. Yule malaika akamtokea Ezekieli akasema katika ile Ezekieli sura ya 45 ukienda mpaka 47 kuna maono pale Ezekiel aliona. Yule malaika akapima dhiraa 1000. Alipopima dhiraa 1000 maji yakaja kwenye viwiko. Akapima tena dhiraa 1000 maji yakapanda magotini. Kwa nini hakukomea kwenye viwiko? Akapima tena mara ya pili. Akapima dhiraa 1000 maji ya kwenye viuno. Akapima dhiraa 1000 ukawa mto mkubwa asiyoweza kuvuka mtu. Alafu yale maji ya mito yakaenda wapi? Biblia inasema yakaielekea bahari mfu, bahari iliyokufa. Sasa ndani ya ile bahari kulikuwa na samaki. Ule mto ukaenda mpaka Engedi, ukashuka mpaka kwa mashariki, ukaingia katika bahari. Yale maji ya bahari yakaponyekana, kwa sababu kila ule mto ulipogusa bahari iliyokufa, bahari ilikuwa hai na wale samaki wakawa hai. Leo watu wamekufa, mioyo imekufa, inanuka, bahari imekufa. Bahari ni hali ya moyo, bahari ni hali ya utu wa ndani. Sasa mito ya maji ni ile hali ya kumtegemea Bwana. Ndio maana nasema amtegemeaye amebarikiwa, amtegemeaye Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji. Maana yake kile kijito cha maji ndio tumaini. Ndiyo tumaini litauisha hali ya moyo. Tumaini linauisha hali ya moyo. Sasa ile mito ya maji ikitoka pale inakwenda kwenye bahari mfu, mambo yako yaliyokufa, mambo yaliyokwama, ile mito ya maji inakwenda inagusa maeneo yote yanayonuka, yananuka. Kuna mahali moyo haujawahi kumuona Bwana. Kuna katika utu wa ndani, kuna hali ya ndani katika utu wa ndani, kwa upana na marefu na kimo na kina, Bwana hajawahi kufika. Roho Mtakatifu hajawahi kukanyaga huko, pananuka, panaoza. Ndio maana fikra zako hazina Mungu, mawazo yako hayana Mungu, kutenda kwako ndani katika utu wa ndani hakuna Mungu, maamuzi yako hayana Mungu. Maana kuna maeneo mito ya maji haijafika kwenye bahari mfu. Sasa ile mito ya maji haifiki mpaka uwe mto mkubwa. Kwa hiyo usiruhusu maji machache, usiruhusu chemichemi kidogo, usiruhusu maji ya viwiko, wala usiruhusu maji ya magotini, wala usiruhusu maji ya kwenye viuno. Acha maji yafurike, yafurike mpaka ufahamu wako wote na akili na nywele, uzame. Hiyo mito iende kwenye bahari mfu. Wale samaki, Biblia inasema samaki wake wakapona na kukawa na wavuvi wengi. Anaonyesha sasa hali ya mavuno ya kiroho, mavuno ya kiutendaji katika Bwana, mavuno ya kihuduma. Yale matokeo ya wale samaki ni vipawa, ni vipawa, ni kazi ya Bwana, ni kuchangamka, ni kuliona kusudi la Mungu liendeshweje, Bwana nikutumikieje. Unaona hali ya kuchangamka ndani, unaona hali ya kuona maono makubwa. Bwana nikutumikieje, nasikia ndani yangu kukutumikia kwa moyo, nasikia ndani yangu nifanye kazi yako, wala sitaki kuiangalia dunia. Unasikia sasa Hali ya kuchanua, ndio mito ya maji inabubujikia uzima wa milele. Niishie hapa kwa leo. Niishie hapa kwa leo. Niishie hapa kwa leo. Hali ya moyo katika mambo ya kufahamu, zingatia maeneo niliyokufundisha. Kama kweli unampenda Mungu, angalia kiwango cha kumtumaini, angalia kiwango cha kumtegemea. Kama baba anavyotegemewa na familia, ndivyo na sisi tumtegemee Bwana. Watoto wanapokuwa nyumbani, hata kama baba ana hali ngumu, amefukuzwa kazi, watoto hawajui baba akafukuzwa kazi. Watoto wanajua tutakula tu, baba yetu ni tajiri, wanajua tu hivyo. Wanaamka asubuhi, baba ana hela, hawana shida. Wakirudishwa shule, baba kesho tu tutaenda shule, baba tumerudishwa nyumbani kwa sababu hatuna school fees. Wanajua tu tutaenda, baba anazo hela atapata tu. Wanamtumaini baba yao, wanamtegemea baba yao. Ndio familia. Familia inamtegemea baba, mke anamtegemea baba. Sasa leo inakuwaje? Kanisa la Mungu haliwi familia, halimtegemei Mungu kwa sababu halijawa kanisa familia. Kigezo cha tano, tumaini ndiyo msingi imara unaokaa center. Hii ni namba 5. Ni beki namba 5. Tumaini ni beki namba 5 anayehakikisha uimara, utu wa ndani unafanywa imara kwa kadiri ya nguvu za Mungu ndani. Tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa. Watu wanatayarika leo maana tumaini limeondoka, ndio maana wanakimbilia maisha. Nisipokimbizana na maisha nitakuwa maskini, nitafilisika, lazima nikimbizane. Yesu akasema maisha utayatafuta mpaka lini? Hata unywele mmoja huwezi kuongeza. Wewe ni tumaini mimi, fikiri mimi, tafuta kwanza ufalme na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Utashangaa tu unainuliwa, unainuliwa tu kazini, unapewa hiki, unapewa bonus hizi. Yaani wewe utainuliwa tu bila kutumia akili zako. Wewe mtumaini Bwana, umkiri yeye katika njia zako zote. Umtumaini yeye na kumkiri yeye. Wewe fanya hivyo hivyo, utaona Bwana atakavyofanya. Na Yesu akamalizia akasema, msipoongoka na kuwa kama vitoto vichanga, hamtauingia ufalme. Vitoto vichanga vinamtegemea Baba, vinamtumaini Baba nyumbani. Na sisi kama kanisa familia tumtumaini Baba, tumtegemee Baba. Baba ni kila kitu, yeye ni provider wa mambo yetu yote, wala hakuna kitu kitakachokwama. Baba, katika jina la Yesu, na wabariki watumishi wako, na wabariki neno lako kila mahali, kila mahali ambapo ujumbe huu unafika Bwana, maji yake yakaponyekane katika jina la Yesu. Neno hili Mungu likawe mito ya maji, kila anayesikia akasikie kuuika, kila anayesikia akasikie kupona, kila anayesikia akasikie kugangwa katika jina la Yesu. Aliyechoka, anayesema naumwa, anayesema naumwa kisukari, anayesema naumwa TB, anayesema naumwa ukimwi, anayesema naumwa corona, anayesema naumwa figo, anayesema naumwa kansa, kansa ya tezi dume, kansa ya matiti, anayesema anaumwa, hii mito ya maji itakapofika katika bahari mfu atakuwa hai katika jina la Yesu. Kama atalishika hili neno la uzima, neno lenye matumaini ambamo Kristo aliingia mle ndani ya pazia, akachukua yale matumaini akayaleta, akatupa, akatumwagia vipawa ndani, na yale matumaini akakaa kwetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Oh Mungu, wewe unajua ndani ya mioyo yao watu wako umeweka hazina tele, lakini wao wamekuacha wewe, wameondoa tumaini lao kwako, wameweka pembeni, wamewatumaini wanadamu, wengine wamewatumaini milima, wameondoka huko, wameacha kukutaja wewe Bwana. Sasa Bwana, hakikisha kabisa kwamba Roho wako Mtakatifu anakwenda na hili neno kwa kila mtu aliyelisikia, akageuzwe utu wa ndani, akafanywe imara, chemichemi za uzima zikatoke ndani yake, mito ya maji ikatoke ndani yake, nguvu za Mungu zikatoke ndani yake. Asitafute msaada kwingine, msaada uko ndani yake, baraka ziko ndani yake, vipawa viko ndani yake, katika jina la Yesu. Na akitaka kusali na kuomba, aingie chumba cha ndani, na akisha kufunga mlango akae mbele yako, asikie wewe utakavyosema, asikie wewe utakavyomnongoneza. Huko utamjaza, huko utambariki, huko utampa thawabu, huko kuna vitu vyote Bwana utakavyompa, katika jina la Yesu Kristo. Tembea na watu wako kila mahali, kama ambavyo Mungu uliahidi kwamba nitatia sheria zangu ndani yao na katikati yao nitatembea. Wewe sio muongo hata useme uongo. Ni hakika Mungu unatembea katikati yetu, isipokuwa sisi hali zetu za moyo ndio Mungu hazikufurahishi. Sasa Bwana, takasa mioyo yetu yote, takasa mioyo yetu ili ikutegemee na kukutumaini, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.